Naam, kando na taarifa yote tuliokuandalia hapo awali ni kuwa serikali imesema upunguzaji wa gharama ya ulipaji mishahara haihusu tu upunguzaji wa idadi ya wafanyikazi wa serikali bali pia juhudi za kuhakikisha wafanyikazi wanaafikia utendakazi bora. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Leba na Masuala ya Jamii Florence Bore alipohutubia kongamano la siku 3 kuhusu gharama ya ulipaji mishahara katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Msimamizi wa bajeti Agnes Nyakang'o alisema udanganyifu katika mifumo ya ulipaji mishahara, ushawishi wa kisiasa ambao husababisha uzingatiaji wa ukabila na ujamii katika uajiri wa wafanyikazi wasiohitimu ni miongoni mwa sababu zinazosababisha ongezeko la gharama ya ulipaji mishahara na ni sharti idhibitiwe.
Reducing the public sector wage bill is not just about reducing wages. It is also about creating a conducive environment for job creation and economic growth. As we strive to reduce the public sector's wage bill, we must also create an environment conducive to the private sector's growth to enhance job creation, which will in turn increase our revenue and reduce our dependency on government.
When new governments come into place, there is a lot of employment, new employment. Forget about those local authorities we have always been talking about. There is a lot of new employment with any new government, and that is a source of a lot of waste.